Hii ni Nana TV.
Nataka nimpatie, kuna pasta hapa eh? Pasta Mwagogo atufungulie kwa maombi.
Yesu, tunakushukuru na kukuinua asubuhi ya leo. Umekuwa mwema na msaada wa karibu. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi hii ambayo umetupa. Tazama Bwana, ni wakati ambapo Mfalme weza kukutanika pamoja na watoto wetu na walimu wetu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, naomba ukawe kati ya mkutano huu Bwana, waweze kutubariki na kutuongoza na kutusaidia. Mwisho wa mkutano huu tutakushukuru na kukuinua Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen.
Haya, unaweza ukaketi sasa. Walio hapa mbele yetu, nataka nianzie tu pale hapo. Wengine mnawajua, si ndio? Eh? Wengine mnawajua. Haya, watasimama watusalimie. Najua wako pamoja na si. Haya, karibu.
Bwana asifiwe. Amjambo. Ninashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku hii ya leo ambao tumeamka na kuiona, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuko mahali hapa. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya uwepo wa mchungaji wa kanisa letu Salvation Army. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya chifu ambaye tuko naye mahali hapa. Tunapomuona tunajisikia tuko na serikali yote, tuko chini ya mamlaka. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, headmaster, walimu wenzangu wote na wanakamati walio mahali hapa pia nao na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina yangu ni Joyce Tisa, mimi ni parent representative wa shule ya Njukini Primary. Mengi tutashare.
Kwa headmaster wa shule ya Njukini Mr. Lenchasi, kwa lieutenant, kwa walimu na wazazi, hamjambo? Wanafunzi hamjambo? Marhaba.
Morning. Madam Assistant Chief, si ndio? Kwa majina najulikana kama Dorcas Mteti. Nafurahia siku ya leo kuwa hapa. Ni kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, si ndio eh? Na ni vizuri kurudisha shukurani kwa Mungu kwa yale ametujalia. Tuko pamoja, tutazidi kuwa pamoja. Nimewambia naitwa nani? Dorcas Mteti ni nani? Wapi? Asanteni sana, nashukuru.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazima.
Wazima.
Kwa wazima.
Wazima.
Haya. Hapa hakuna uzima. Huko. Sema na nguvu. Uko wazima. Asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Mkutano wa maana ambao tumeitwa ili tukaweze kuomba, tuambie Mungu atutie nguvu tunapoanza masomo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Luteni Timothy pamoja na Angelina. Angelina yuko pamoja, ako katika shughuli za kikazi. I know the jondo. Haya, haya, tuwashangilie, tuwashangilie wanapokuja. Moja, mbili, tatu, funga, fungua. Asante, asante, asante. Si ndivyo? Hivyo. Hivyo. Unajua mkiniona mchezo inaingia.
Wazazi na wanafunzi, hamjambo? Marhaba. Kwa majina yangu naitwa Joseph Magogo. Zaidi Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema katika Zaburi ya 133, ni jambo la kupendeza watu kukaa pamoja hivi, linaleta utukufu ama uweza wa Mungu kati yetu na wazazi wetu na watoto wetu. Jambo ambalo lamfurahisha Mungu, ambalo lamfanya Mungu kuwa kati yetu. Hivyo tuamini ya kwamba Mungu yuko kati yetu, na lolote ambalo tutakalolizungumza hapa, basi Mungu anasaini pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee pamoja na umoja huo, na Mungu wa amani aendelee kutubariki na hata kutuwezesha katika kila jambo. Mungu wa amani atubariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumechanganyikana. Waislamu
Ah,
tumechanganyikana, ni kweli? Nataka tumkaribishe mwenzetu, nimemwona pale nyuma, atusalimie. Karibu.
Salamu alaikum.
alaikum salam.
Amani ya Mungu iwe nanyi. Kwa majina naitwa Hamisa Athumani na ni mwenyeji wa Njukini. Nashukuru leo hata mkubwa pale nimemfahamu. Pongezi sana. Nimesimama lakini nimesimamishwa, na sijawahi simamishwa kwenye eneo kama hili. Kwa nafasi kama hii sina budi kumrejeshea shukurani zangu za dhati Mwenyezi Mungu, kwa sababu si hila niliyotumia wala maombi, bali ni kuchaguliwa kutoka kwa Mungu. Na tumekuja kwa ajili ya shule yetu, kwa ajili ya maendeleo na pia kumlilia Mungu ili atuweke katika mikono salama na pia atusimamie katika yale yote ambayo tunayatarajia nguvu kutoka kwake. Sisi yetu ni bidii, lakini uongozi na msaada mkubwa unatoka kwake. Kwa ufupi na kwa machache niliyosema, nisiwachoshe. Nadhani baadaye tutakuwa pamoja inshallah, na Mungu atuelekeze katika yale yote ambayo tumeyakusudia. Mungu atulinde, atuweke pamoja. Amin.
Na Yesu asifiwe. Unanisikiza wewe? Ambia jirani yako, be careful. Kwa sababu umefungua shule, you have to be careful.
Be careful.
Kukuwa mwangalifu kwa nini? Kitu ya kwanza, wakati
Hebu tumpigie luteni pamoja na Viongozi wote wa kanisa makofi ya kutosha. Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya mambo ambayo alitutendea mwaka uliopita 2021. Tuliweza kufanya mtihani, tulikuwa na watoto wanafunzi 128, wawili kwa bahati moja au nyingine hawakuweza kufanya mtihani. Kwa hivyo wale wanafunzi walifanya mtihani walikuwa 126. Katika sub-county ya Taveta, Njukini ni shule ya tatu ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi zaidi waliofanya mtihani wa KCPE. Katika zile nguzo za education tunaita access to education. Shule ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi zaidi ilikuwa ni shule ya Timbila Primary School ambao walikuwa na wanafunzi 147. Kwa hivyo hata sisi hatukuwakuta, lakini sisi tumewakaribia. Tumewakaribia sana. Ile nyingine ambayo ilikuwa hapo ya pili ni shule inaitwa Soene Primary School, alafu Njukini. Si Njukini ni giant school. Serikali inafurahia sana ikiwa inasikia eti kuna wanafunzi 126 wametoka Njukini Primary wanaelekea secondary. You know, that access. Hiyo inatuonyesha ya kwamba Madam Chief na pastor wetu wote wale na walimu, ya kwamba wazazi wa Njukini ni wazazi ambao wamezingatia mambo ya elimu na wanafanya vizuri. Kwa hivyo hata wakati serikali inagawa ile national cake ambayo inakuja kwa education, nyinyi Njukini mnapata pesa mingi ya serikali sana, kwa sababu kila mtoto kila mwaka huwa anapatiwa shilingi 1340. So if you multiply 126 wale walimaliza last year, 128 times 1000 per year, hiyo mahesabu unajua ni shilingi ngapi. Lakini wale wako na watoto 10, 1300 times watoto 10 kwa mwaka, unaona amepata kashilingi ngao kama ngapi, hata ifike 10,000, si ndio? Ni pesa kidogo, si ndio? Hiyo ndio serikali inataka. Na serikali sasa inalenga kupanua hizi shule za day schools. Kwa hivyo wanataka watoto wote wale walimaliza waende wote shuleni, na waliitwa wote shuleni wote. Lakini kuna wengine watoto hawataki kuitwa hizo mashule waliitwa. Anakuja tu hapa ananiambia, headmaster, iko wapi karatasi yangu? Namwambia hizi ni za private school. Ukituma namba yako, index number yako kwa 22263 itakupatia ile shule ya serikali mtoto wako ameitwa. Kwa hivyo wazazi, ukitaka kujua mtoto wako aliitwa wapi, unatuma tu index number ya mtoto wako, yeye anajua. Wale walimaliza KCPE kwa 22263, sekunde 2 inatoa shule ameitwa gani ya serikali. Sawa sawa, fanya hivyo utajua. Hii mambo ya private schools, serikali kwa watoto wa public schools wote wameitwa shule za serikali, ndio, na zingine za private, lakini sana sana serikali inapenda kuangalia serikali, si ndio? Kwa hivyo nataka tu kusema kwa kifupi, mimi nawashukuru sana wazazi wa Njukini. Mwaka jana tulifanya vizuri, tuliweza kuongeza idadi ya wale wanafunzi walikuwa na alama zaidi ya 300. Mwaka juzi tulikuwa na wanafunzi 11. Mwaka jana tulipata wanafunzi 16 ambao walipata alama 300 na juu. Na ukiangalia sana, chief atawaambia, nitamwalika aongee kidogo, maana ni muhimu. Utaona ya kwamba bazari zote za serikali inalenga marks kuanzia ngapi? 250, 300 and above. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi Njukini pia tukiapply katika hiyo mambo ya kutafuta bursaries, lazima tutakuwa kwa ile nafasi ya kuchukua hizo pesa za serikali ili tufaidike. Si ni kweli? Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Hebu tupigie watoto 16 kwanza makofi mazuri. Wale watoto walikuwa na alama 250 mpaka hapo 300. Bwana Vizo walikuwa 31 ama 36? 250 to 300.
Aya, waliopata alama 350 kwenda juu walikuwa watoto watano. Waliopata alama 300 mpaka 349 walikuwa watoto 8. Au ni okay. Waliopata alama 300 hadi 349 walikuwa watoto 11. Waliopata alama 250 hadi 299 walikuwa watoto 26. Waliopata alama 200 hadi 249, hiyo ni walikuwa watoto 42. Waliopata alama 150 hadi 169 walikuwa watoto 19. Waliopata alama chini ya 150, 150 walikuwa watoto 7.
So below 226. Hapo ndio nilikuwa nataka sana. Haya, mmesikia eh? Mmesikia hiyo ripoti? Alama 200 ni watoto wanasajili kama saa hizi tunasajili darasa la 8, wanatoroka kuanzia siku hiyo mpaka siku ile wanakuja kufanya mtihani. Ndio unaona kama mtu kameingia. Mimi nimejua pale kwa gate. That is one of the reasons. Hiyo inaitwa desertion. Umesajili mtoto wako na umchungi mtoto wako kama mzazi, umeachilia sijui ameenda Mombasa, sijui nasikia mwingine alienda Makueni, wengine sijui walienda hapa Tanzania. 1 year. Unategea tu ready kama mtihani inaanza kesho KCPE. Watu wanaanza kutoka kwa mashimo. Na nyinyi wazazi mmekuwa ajanja sana. Kwa sababu zamani headmaster alikuwa anakukataza, anaruhusa kukataza mtoto kufanya mtihani kama hajamaliza syllabus. Lakini serikali iliposema sasa ni kuenda tu wote. Sasa na nyinyi mkaanza kusema ni kuenda wote. Kwa hivyo kwa kifupi, hao wachache walitukuta, tungekuwa juu sana. Hebu piga hesabu ya hao watoto wa boarding ambao walipata mean score 266 point sijui ngapi. Wale watoto walikuwa boarding, walikuwa shuleni throughout, hajaichelewa shule, tunawasomesha usiku na mchana, walipita wote. Huyo kijana aliongoza Curtis, alikuwa boarder. Yule alifuata anaitwa Chalo Mteti Kibaki, alikuwa boarder. Hao wengine wengi nimewataja hapo, hata wa chairman Chaledi, alikuwa boarder. Mean score 266. Public school ile imeongoza Taveta sub county walikuwa na mean score ya 259. Kivukoni Primary School hapa ndio waliongoza Taveta mzima kuanzia shule ya kwanza huko naitwa nini Kimorigo mpaka hapa Chala Luni 259. Kwa hivyo kama tulikuwa na watoto wetu wa boarders, wazazi walifanya kazi nzuri, tunaona tungeongoza basi.
Ungekuwa number one. Ungekuwa number one.
Sisi ndio tungekuwa number 1. Ni sisi tungekuwa number 1 maana ni sisi. Kwa hayo machache na mengi, kwa sababu baada ya hapa nataka nikutane na wanafunzi, wazazi wa darasa la 8. Nataka kumwamsha Madam Chair Lady. Lakini nataka kusema namna hii, kupata alama 100 sio mwisho wa maisha. Kuna mwanafunzi alitaja kwa televisheni wa Njukini. Ni ukweli ama ni uongo? Na huyo mwanafunzi alikuwa hapa, ni mwanafunzi mixed secondary school. We, nisikia kila machengelele kila Pigie Mungu makofi sababu ya hiyo. Na huyo mwanafunzi ni mwanafunzi wa kutoka wapi?
Njukini Primary.
Umeona wazazi wa Njukini pia nao wanazaa. Wanazaa vizuri. Wanazaa watu wanafanya vizuri. Tumejulikana. Sasa hata tukienda, mimi hata nikiwa huko kwetu Kajiado nilikuwa napigiwa na Masai. Na hiyo Njukini nilo nakuaga ama nyingine? Nikamwambia ni hiyo hiyo. Sasa hata zile zetu zimefanya vizuri huko hazikuwa zinasikika tena. Sababu yetu imetajwa mwanafunzi ni bora zaidi. Sasa inawezekana mwaka huu tunaweza kupata mtoto wa primary ambaye atapata 450.
Inawezekana.
Na atajwe kwa redio.
Amina.
Kwani primary nyinyi hamtaki tutajwe?
Amen.
Ni wangapi wanataka? Chiefs umeona? Haya, nataka ni ile time management vile pastor alisema, kila mtu ashike mahali pake. Sawa sawa. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana. Tuzidi kuombeana na tutafanya vizuri mwaka huu kuliko mwaka jana. Karibu Chair Lady, usalimie watu. Najua umechoka, alafu chief aongee dakika 5.
Asante
Tufunge mkutano tuende darasani. Thank you very much. Karibu.
kwa meza kuu,
Walimu, wanafunzi, hamjambo, na wazazi wangu hamjambo. Kuchoka. Nashukuru Mungu kwa hilo jambo la kuweka Mungu kwanza. Ni jambo la muhimu sana by the way, kutanguliza Mungu kwa kila jambo. Wazazi, kile ningeomba tuendelee kucooperate. Bila cooperation hakuna matokeo tutapata. Na watoto, umesikia time management. Mi nilikuwa na maki mtihani huko Mombasa kwa shule kama yenu. Sijawahi ona wanafunzi. Niliwaona juzi wakiambiwa kwamba wata break. Na hawata break, wata break hapo hapo shuleni. Watu wanatumia time mzuri. Kwa hivyo mtumie time zenu poa, msiwaste time. Mkiangalia muda ni mchache sana, mtumie time vizuri. Sawa sawa. Otherwise na wawish muhula mzuri, tuendelee kuwa pamoja. Asante.
Asante sana, makofi mzito. Haya. Nafasi hii nataka tumpatie Madam Chief dakika 5 na tuambie moja mbili, alafu kutoka hapo karibu Chief.
Haya, habari zenu tena wanafunzi, hamjambo? Kwa wazazi hamjambo? Na mimi nachukua hii fursa langu mno ni kwenu wazazi jamani. Mko poa? Mko salama? Naamini ni kushukuru Mungu. Hakika Njukini imetenda. Imetenda, ni hongera kwa mwalimu. Hebu tumpigie mwalimu wetu mkuu makofi. Amejaribu na Njukini tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Mnanifahamu hamnifahamu? Mimi ni wa Njukini. Sawa eh? Hii ni shule yangu hii. Cha lady, you can bear me witness. Mimi ndo assistant chief wa miaka 33. Mi kwanza ndo mdogo hii Taveta kaunti nzima. Ha? Ni mambo ya Mungu si ya Mungu. Njukini kuna uwezo wazazi. Mi naomba tu niongee kama nyinyi. Tumshike mkono huyu mwalimu. Luteni tushikane naye mkono. Tusijiweke chini. Kuna akili Njukini. Njukini si kuna madaktari? Kuna Dr. Mutiso ni wa wapi? Haya, mtoto wa madam hapa. Mnajua ni surgeon ama mjui? Mnajua? Haya, kina ndugu zangu hao wamesimamia Ministry of Lands Kenya mzima. Wote wametoka wapi? Mimi naye ni msichana wa Mteti. Nimekuja kama nani, assistant chief. Naona maclassmate wangu hapa. Jamani, tushikeni huyu mwalimu mkono. Alafu mi kuna kitu sitaendekeza. Walimu wazazi wenye wanaenda msimu. Wenye mnaenda msimu huko kunaitwa nani? Mnaenda mnasahau na watoto. Unarudi unapata mtoto hata ashaolewa part time. Hauna habari. Kwani hizi pesa nawauliza mnatafuta na sizionaji? Mnatafutaga mnaweka wapi? Tusomesheni wanafunzi jamani. Naomba tu yani tujitolee. Na mwalimu nakuomba. Any stubborn parent, mzazi mwenye atakuletea kichwa ngumu, naomba uniletee.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambao Bwana umeona ni vema kutukutanisha hivi. Asante Bwana kwa rehema zako na uwezo na nguvu zako e Bwana. Tazama Bwana, wakati huu mfalme wa majeshi, ni wakati tukikushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Mungu atuma neno lako li Bwana likatiponye. Nasi Bwana tumelisikia neno lako ya kwamba Bwana tuweze kutembea kwa wakati ambao uliokubalika. Naomba Roho Mtakatifu ukaendelee kutusaidia na hata ukaendelee kutuwezesha katika kila hali. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja, kushukuru kwa ajili ya walimu wetu na watoto wetu na hata pamoja na wazazi. Naomba Bwana Yesu ukaendelee kuwawezesha na hata kuwasaidia katika kila hali. Naomba Bwana rehema zako na Roho Mtakatifu akaendelee kuwa kati yetu, ili Bwana akaendelea kutupatia mwelekeo kwa ajili Bwana masomo yetu na shughuli zote ambazo zinafanyika katika shule hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili Bwana ya mchungaji ambaye Bwana ameleta neno la uzima mbele yetu. Mbariki Bwana, endelea Mfalme kumtia nguvu na kumsaidia katika kila hali. Tunakushukuru Bwana, maana utakuwa pamoja nasi katika mkutano huu na hata mwisho wa mkutano huu. Sifa ya heshima zote Bwana tutakurejesha wewe. Naomba tukiamini umesikia na kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo liye Bwana Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu makofi.